Warahmatullahi wabarakatuh, ndugu Waislam na watazamaji wote, namshukuru Mungu sana nilipotoka safari yangu mpaka leo nimefika hapa kwa shehe wangu Ustaz Iddy. Ustaz Iddy, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ustaz Iddy, ujio wangu ni kuja kwako kwa lengo la kukuuliza maswali yangu mawili matatu kuhusiana na fadhila za kusoma Qur'an. Kwa sababu Waislamu ni wengi sana, hususan Zanzibar au Tanzania kwa ujumla, tunapata kuona kwamba tuna Waislamu wengi sana, lakini kilivyo kabisa tunajionea sisi wenyewe kwamba kuna kitabu chetu cha Qur'an kama Waislamu kimekuwa kimetupwa mkono kwa namna moja au nyingine. Sijui unataka kutuambia nini au kutufunza nini Waislamu wenzio katika jambo hili?
Mimi labda nipende kuambia Waislamu hasa katika visiwa wa Zanzibar hivi. Alhamdulillah, Zanzibar elimu ipo kubwa na mashehe wapo wengi sana, na watu wengine wanatoka nchi za nje wanakuja kusoma hapa elimu ya dini.
Naam. Naam.
Kwa hiyo sisi ambao tumejaliwa kuwa na kidogo katika Qur'ani, inatakiwa tuwafundishe wenzetu ambao hawakujua hii swala la Qur'ani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi, khairukum man ta'allama al-Qur'ani wa 'allamahu, mbora wenu ni yule mwenye kujifundisha Qur'ani kisha akawafundisha na wenzake.
Alayhi wasallam.
Sasa ukisoma Qur'ani, ndugu ya Muislamu, ukiwa umehifadhi na umeijua Qur'ani, basi ili uwe mbora kwa Allah, wafundishe wenzako Qur'ani hiyo. Kwa napenda kuwahusia kama watu wasome sana Qur'ani, na waliosoma Qur'ani wawafundishe watu ambao hawajui kusoma Qur'ani. Na wewe unajua kusoma Qur'ani, kuna fadhila ambazo utazipata utakapokuwa unasoma Qur'ani. Kuna fadhila mbili, kuna fadhila ya kumfundisha mwenzako Qur'ani na kuna fadhila ya kusoma wewe mwenyewe Qur'ani.
Ndio.
Kwa fadhila ya kumfundisha Qur'ani mwenzako, maana unakuwa ni mbora kwa Allah. Khairukum man ta'allama al-Qur'ani wa 'allama, mbora wenu ni yule mwenye kujifundisha Qur'ani kisha na yeye akamfundisha mwenzake. Hiyo ni fadhila yako wewe uliyemfundisha mwenzako. Sasa
Fadhila ya mwanzo Ustaz Iddy, unatuambia kwamba mwenye kuifundisha kujifunza Qur'ani, si ndio eh?
Ndio na yeye akamfunza mwenzake
Na yeye akamfunza mwenziwe. Kwa hiyo huyo ndo atakuwa mbora katika jamii na mbele ya Allah.
na mbele ya Allah.
Sasa vipi kuhusiana na fadhila nyingine ambayo tunaipata kuhusiana na jambo hili?
Katika fadhila ya pili ambayo inapatikana katika fadhila za kusoma sana Qur'ani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, iqra'ul Qur'an fa innal Qur'ana ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi fayaqula ya rabbi innahu mana'tuhu laylan wa nahara fashaffi'hu lahu.
Alayhi wasallam.
Mtume anasema iqra'ul Qur'an, someni sana Qur'an, fa innal Qur'ana ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi, kwa sababu Qur'ani itakuja siku ya kiyama kumuombea yule mtu ambaye aliyekuwa akipenda sana kuisoma hapa duniani. Fayaqulu ya rabbi, Qur'ani itamwambia Mola, ewe Mola wangu, innahu mana'tuhu laylan wa nahara, hakika huyu mja huyu nimemnyima usingizi usiku, shughuli zake mchana hafanyi, ananisoma mimi tu Qur'ani. Fashafi'uhu lahu, msamehe madhambi yake. Fayushaffi'u Allahu lahu, Mwenyezi Mungu atakusamehe madhambi yako yote. Wa adkhilahu Allahu aljanna, na Allah atakuingiza peponi siku ya kiyama ukisoma sana Qur'ani hapa duniani.
Ndugu Waislamu, tunapata kujifunza kitu ambacho kiuhalisia kabisa kinatokana na sisi Waislamu, lakini shahidi kiukweli mpaka sasa hivi tathmini nilizopiga kidunia, ukiachana na kitanzania, kidunia na maanisha ni kiulimwenguni mote, tunakuta kwamba kuna kitu kinaitwa music ndicho ambacho kimetamba katika majumba yetu, sio Waislamu kike kiume, katika hizi harakati za kusikiliza. Ukiachana nao makafiri, basi pia Waislamu wenyewe wanapendelea kusikiliza vitu hivi. Sasa Ustaz Iddy, kabla ya kuondoka hapa, ningeomba usia gani unawaachia au unatuachia kwa sote Waislamu wenzio na kwa wale ambao wamekithirisha kuweka miziki na kuimba miziki katika majumba yao?
Mimi ninachowaambia kwamba kupitia kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mziki ni haramu kusikiliza, na Mtume pia akasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mtu yoyote atakayejifananisha na Mayahudi, yaani kupiga mziki, basi naye atakuwa ni miongoni mwa Mayahudi. Kwa mtu yoyote atakayesikiliza mziki au atakayepiga mziki, basi yeye ni Myahudi kwa sababu kajifananisha nao. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mtu atakayejifananisha na watu fulani, yaani Mayahudi, basi na yeye yuko miongoni mwao. Lakini utakapokuwa unataka ubadilike, ubadilishe maisha yako, ujiepushe na maasi, umtii Allah subhanahu wa ta'ala, basi anza kujibadilisha wewe kwanza kutokana na akhlaq na tabia zako, na Mwenyezi Mungu ndipo atakubadilisha, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwenye Qur'an kwamba inna Allaha la yughayyiru biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusikum, hakika Mwenyezi Mungu hatowabadilisha watu mpaka wao wenyewe kwanza wajibadilishe. Ukijibadilisha wewe kutokusikiliza mziki, na Allah ndipo atakubadilishia, imani itazidi, matendo yatakuwa mema na mambo yote yataenda vizuri. Ndio maana akasema balil insanu ala nafsihi basira. Mwanadamu yeye mwenyewe anajijua kama mimi bana napenda mziki, mimi sipendi mziki. Kwa ukipenda mziki, ukisikiliza mara kwa mara, ukiacha Qur'an, manake wewe umejifananisha na Mayahudi. Kwa nawahusia vijana wasiache kufuatilia darasa hizi kwa sababu zina mambo mengi, na ukisikiliza mziki unakuwa dhambi zake ni hizo, na isipokuwa watu wajiepushe na dhambi hili la kusikiliza mziki. Huo ndio wasia wangu kwa vijana, waache kusikiliza hayo mambo.
Ndugu Waislamu, bila shaka tumepata kujifunza kitu cha msingi sana kupitia Ustaz Iddy hapa na kitu cha ukweli kabisa, bali linsanu ala nafsihi basira. Kwa hiyo hapa Ustaz Iddy hakumtaja mtu kabisa, amezungumza kile ambacho kipo katika Uislamu. Kwa hiyo tunawaomba Waislamu hili swala tulizingatieni sana katika maisha yetu ya kila siku, kwa sababu leo na leo tupo duniani, tunadunda, tunakwenda huku na huku, si ndivyo Ustaz Iddy eh?
Na ndivyo.
Haya, kwa hiyo leo tuna afya na pumzi za kwenda huku na huku, lakini siku moja tutakwenda kulazwa makaburini. Kwa hiyo bali insanu ala nafsi basira, Waislamu, hizo ni fadhila za Qur'ani tulizozipata kupitia Ustaz Iddy hapa. Insha Allah tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu na pia tunamshukuru Ustaz Iddy kuwa nasi katika usiku huu wa leo. Insha Allah Ustaz Iddy, asante sana.
Inshallah khairi, ila liqai, tutakutana wakati mwingine inshallah.
Amina inshallah.